Inawezekana wamewahi kupatwa na hali ya vidonda vya mdomoni na ukajiuliza hasa sababu ni nini, lakini wapo baadhi ya watu ambao ikitokea hali kama hii wanahusisha na ukavu wa mdomo, hasa katika kipindi cha upepo mkali ama kipindi cha kiangazi. Leo kupitia Daktari Kiganjani, Dr. Ayubu Msalilwa anatoa ufafanuzi hasa vidonda vya mdomoni vinasababishwa na nini
Vidonda vinavyotokea mdomoni hivi ni vile vidonda ambavyo tunaita ni malengelenge mengi au clusters of blisters, ambayo yenyewe yanasababishwa na virusi ambavyo vinaitwa herpes simplex virus, ambavyo hivi mtu anavipata akiwa mdogo, wakati kwa kula vitu kila kitu, udongo na kadhalika, anavipata hivi. Na ikitokea huyu mtoto akala udongo ambao ulikuwa labda ni kinyesi cha mtu ambaye alikuwa na hivi virusi, baadaye sasa anakuja kupata na vinakaa mwilini mwake. Vikipatikana mwilini mwake haviondoki, vitabaki hapo hapo kwenye mwili. Na mara nyingi mtu atakapokuwa amepata homa au amepata upungufu wa maji mwilini mwake au amepata msongo au stress, basi virusi hivi huwa vinaamka. Vikiamka huelekea kwenye engo ya mdomo, na kwenye engo ya mdomo huko sasa mtu atajikuta anapata virusi hivi ambavyo nitakwenda kuelezea inatokeaje. Nani anaweza kuambukizwa? Vinaweza kumwambukiza mtu yoyote ambaye ana umri wowote kuanzia utoto mpaka utu mzima, na vinaambukizwa kupitia mate na majimaji mbalimbali ambayo yanaweza katokea kupitia kubusiana na kadhalika, lakini pia kupitia udongo ambao mtoto anaweza kaula akiwa mtoto. Je, vidonda hivi vinaweza kuwapata watu wa aina gani? Vinaweza kuwapata watu wote na hakuna mtu ambaye hawezi kupata, kwa sababu ni virusi ambavyo vinaambukizwa na vina tofauti na kitu kingine ambacho tutakwenda kuelezea hapo mbele. Lakini nani anaweza kuhudhurika? Ni mtu yoyote tena, kama nilivyokwisha kusema, kuanzia kwenye utoto mpaka mwisho.
na dalili zake hasa ni zipi ambazo mtu akiziona atafahamu kwamba tayari amepata virusi hivyo.
Dalili zake, kwanza, mtu atakapokuwa amepata hivi virusi kwa kuwa ameambukizwa, kitu cha kwanza ambacho kitatokea ni kwamba atahisi kuwashwa kwenye ile kona ya mdomo, na baadaye hiyo hali inaweza ikapotea, baadaye ikarudi tena baada ya masaa 12 mpaka 24 na kabla ya vidonda kuweza kutokea. Lakini pia ile sehemu huwa inakuwa nyekundu, inabadilika rangi. Kwa sisi wa Afrika tunaweza tusione vizuri, lakini inaweza ikabadilika rangi ikawa kama wekundu wekundu, na baadaye huwa unakuwa unauma, na hapo ndipo baadaye yale malengelenge madogo madogo yatakuja kutokea. Siku 2 hadi 3 baadaye yale malengelenge huwa yanatokea na yanakuwa yamejaa maji, na huwa mengine yanakuwa yanapasuka, anatoa maji maji ambayo huwa ni ya maambukizi kwa mtu mwingine. Yale maji huwa yanakuwa na rangi ya unjano njano kwa mbali, na hii tunaita kipindi cha weeping phase au kipindi cha kutoka hayo maji. Lakini siku 4 mpaka 5 baadaye vile vidonda sasa huwa vinatokea, kwamba yale malengelenge madogo madogo yanapasuka na vinatokea vidonda, na hivyo vidonda vikitokea vinaanza kupata yale magamba magumu ya juu yake, na huwa yanaweza kavizuia kama kidonda kingine kinavyokuwa kinakuwa. Lakini baadaye lile gamba huwa linatoka na kutoka, na baadaye ngozi nyekundu inabaki hapo. Baada ya muda inakuwa nyekundu au pinki, na mwisho wa siku huwa inaanza kupungua polepole, na wiki 1 mpaka 2 huwa vinapona kabisa na kuondoka, kwa sababu ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi kinaitwa herpes simplex type 1, ambacho mara nyingi tunakipata tukiwa watoto na kinakaa na sisi mpaka utu uzima wetu, kinakuwepo kwenye huo mshipa wa fahamu unaitwa trigeminal complex au trigeminal nerve au ganglion kwa jina nyingine wanaita. Lakini pia vitu ambavyo vinaweza kusababisha sasa ni nini? Ni kwamba inapotokea kwamba una hivyo virusi vinakuwa vimelala, havitaondoka. Inapotokea kwamba umepatwa na homa ya kawaida, joto likapanda, virusi hivi vinaamka. Lakini pia unapokuwa haujakunywa maji ya kutosha, una upungufu wa maji mwilini, kitakachotokea hapo ni kwamba pia unaweza kupata kashtua virusi hivi kuamka. Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa na msongo mkubwa wa mawazo au stress, zinaweza kusababisha mtu kuweza kuamsha virusi hivi vikaweza vikatokea, na mwisho wa siku vikampatia mtu kitu kingine.
Tofauti na visababishi ulivyovieleza, visababishi vingine vinaweza kuwa ni vipi, Dr. Ayubu?
Visababishi vingine ni kwamba mabadiliko ya kihomoni, kwa mfano wakati wa mwanamke anapokwenda kwenye siku zake au menstruation, au wakati wa ujauzito huweza kusababisha pia mtu akapata vidonda hivyo, kuunguzwa na jua, joto kali ambazo unaweza kupunguza maji, kuna kuchoka, kwa yote inapunguza kinga ya mwili, lakini pia kuumizwa ngozi au kuchubuka ngozi maeneo ya mdomoni huweza kusababisha hiyo tatizo.
Yes, ni